Naitwa Joseph Msafiri Mjingo, principal kwa maana ya msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate. Huu ni mwaka 2024 ambapo kwa kidato kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha nne tunasema ni muhula wa kwanza, muhula wa pili kwao toka mwaka wa masomo umeanza, lakini kwa kidato cha tano na cha sita huu ni muhula wa kwanza kwao, kwa sababu wao mwaka wa masomo unaanza Julai na kuisha mwezi wa tano kama sio mwezi wa sita. Lakini kipekee kabisa niseme tumepokea vijana wa form 5 mpaka sasa na bado wanaendelea kuripoti, ambapo tunaona kwamba kwetu sisi ni jambo jema kwa shule zetu zote za high school hapa Fountain Gate Dodoma High School, lakini vile vile kule Fountain Gate Mwanza High School. Tunapoizungumzia Fountain Gate Mwanza High School iko pale Misungwi jiji, I mean, ndani ya mkoa wa Mwanza, na ni eneo ambalo tumesema kwamba linakwenda kuwa la kimkakati haswa katika eneo la taasisi mpya ambazo zimetangazwa na TAMISEMI ndani ya mwaka huu. Sisi pale Fountain Gate Mwanza High School tuna ofa hizo taasisi, na mpaka sasa bado tunapokea vijana ambao wanafikiri kwamba wanahitaji kwenye eneo hilo. Kwa nini wewe kijana ambaye upo tayari kufanya masuala ya sports usije ukafanya taasisi hizi? Njoo fanya, kwa sababu moja, kwa kufanya hivyo utakuwa kwenye nafasi ya kufanya sports medicine, kufanya sports law, kufanya masuala ya nutrition, lakini kuwa hapo mbeleni kuwa kocha ambaye ana weledi katika sports kwa kiwango kikubwa sana. Na sio hivyo tu, hata ukitaka kuwa mchezaji, uwe mchezaji mzuri, uwe actor mzuri, uwe mwimbaji mzuri, ambapo vyote hivi vinapatikana Fountain Gate, basi unahitaji kuwa umepita shuleni na ukawa umepata elimu ya kutosha. Malengo yetu sisi kama Fountain Gate mwaka huu ni kutaka kuona kwamba au muhula huu ni kuendeleza yale ambayo tumekuwa tukiyasimamia siku zote. Moja ikiwa ni kwenye eneo ya nguzo yetu ile ya maarifa kwa maana ya knowledge. Tunataka tuendelee kuona kwamba vijana wetu wanafanya vizuri darasani kwa maana ya academically, lakini kupata matokeo mazuri kitaifa, kupata matokeo mazuri ya ndani. Na zaidi sana ni kuendelea kuhakikisha kwamba kwenye eneo la talent development tunataka tuhakikishe kwamba tunaendelea kufanya vizuri, kwamba vijana wanakuja wako na talents nyingi sana, wana vipaji vya kutosha. Ni wajibu wetu sisi Fountain Gate kuendelea kuving'amua, kuvigundua, kuvikuza na baadaye waweze kupata manufaa makubwa hapo mbeleni. Hayo ni malengo makubwa sana ambayo tulionayo, lakini tuna nguzo ya wisdom. Kwenye nguzo ya wisdom kwa maana ya hekima, tunataka tuendelee kuhakikisha kwamba tunajengea vijana wetu hekima ili waweze kuwa Watanzania bora hapo baadaye, waweze kuwa viongozi bora ndani ya taifa hili. Tunapozungumzia hekima kwetu sisi Fountain Gate tunaamini kwamba wako watu wanatuuliza hivi, mnafundishaje hekima? Hekima hufundishwa. Na kwa vipi hekima hufundishwa? Ni kwa sababu unaweza ukafika mahali ukajiuliza, hivi aliye na hekima ana characters zipi? Aliye na hekima ana life values zipi? Sisi Fountain Gate tunafundisha hizo life values, kuwa honest, kuwa responsible. Eh? Ukiwa na kiongozi ambaye yuko honest, yuko responsible, anajali watu wake na vitu vya namna hiyo, huyo ndio kiongozi ambaye watu wanamhitaji leo. Haya yote yanapatikana Fountain Gate. Lakini vile vile lazima uwe mcha Mungu, lazima uwe na nidhamu binafsi wewe kama mtu ambaye unakuwa uko Fountain Gate. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo sisi tunayafanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana. Na zaidi sana niseme vijana wetu ambao wanaripoti kuanzia elimu ya awali kwa shule zetu zote, nikizungumzia kule Fountain Gate Academy Pre and Primary iliyoko pale Tabata jijini Dar es Salaam, Fountain Gate Academy Morin Memorial pale Morogoro, lakini Fountain Gate Fountain Morogoro Pre and Primary School, ukija Fountain Dodoma Pre and Primary School, lakini Fountain Gate Elite ambazo ziko hapa Dodoma. Vijana wamerudi shuleni na wanaendelea vizuri sana. Niwapongeze wazazi kwa malezi mazuri ambao wamewapa vijana wetu mpaka hatua hii ambapo unaona leo wamerudi wana afya njema, na sisi tunawaahidi kwamba tutawatunza kama ambavyo wamekuwa wakifanya, lakini kuendelea kuwalea na kuwafanya wawe na malezi bora ambayo yale wanayategemea. Lakini tukija kwa shule zetu zote za primary kule Dar es Salaam, Morogoro na hapa Dodoma, nako tunakwenda kufanya jambo hilo hilo, kuhakikisha kwamba tunazingatia maadili ambayo kila Mtanzania anataka aone kwamba yapo, na ndio eneo la wisdom ambalo tunalisimamia, lakini kuhakikisha kwamba tunatengeneza vijana ambao kesho na kesho kutwa wanakuwa ni Ni rasilimali bora au rasilimali watu kwa taifa hili ambayo itakuwa inategemewa na taifa. Lakini kwenye eneo la talent development nako tunahakikisha kwamba kuanzia level ya nursery mpaka darasa la saba nako wanakuwa wanapata kile ambacho wanastahili. Lakini vijana wetu wa sekondari kwa maana ya Fountain Gate Dodoma Secondary School hapa Dodoma, lakini na pale Fountain Gate Mwanza kwa maana ya form 1 mpaka form 4, nao wanaendelea kwenda kupata kile ambacho tunakwenda kufanya. Walimu wapo tayari, niwakaribishe wote ambao wanafikiri kwamba ni wakati sahihi wa kupata elimu, wako kwenye wakati sahihi wa kupata elimu. Lakini zaidi sana tunakwenda kuwa na program za pre form 1 hivi karibuni. Mara tu baada ya mtihani wa taifa wa darasa la saba tutakuwa na program za pre form 1 kwa maana ya hapa Fountain Gate Dodoma Sekondari, lakini vile vile na Fountain Gate Mwanza High School. Tutakuwa na program hizi ambapo pre form 1 yetu itakuwa inalenga kwenye maeneo matatu. Ili uwe mwanafunzi wa Fountain Gate lazima uwe umeandaliwa kwenye eneo la namna ambavyo utakuwa unayapata maarifa ukiwa shuleni, lakini lazima umeandaliwa kwenye eneo la hekima. Unapokuja wakati wa pre form 1 tunakufundisha namna ya kuishi unapokuwa hapa, ndio wisdom ambayo tunaizungumzia. Lakini zaidi sana unapata wasaa wa kuanza kujifunza talents tofauti tofauti, na sisi tugundue kwamba talent yako ni ipi, na unapoanza form 1 moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye mfumo na mambo yanaenda vizuri sana. Kwa haya yatakuwa yanatokea hapa Fountain Gate Dodoma na kule Fountain Gate Mwanza. Na Fountain Gate Mwanza niseme wazi, ni eneo ambalo tumelitenga sasa kuona kwamba tunafanya makubwa zaidi. Dodoma hapa tumeshafanya na tunaendelea kufanya, kwa hiyo Mwanza nako tunafanya na tunaendelea kufanya. Lakini tumie wasaa huu kusema kinachoendelea Fountain Gate Dodoma Sekondari hicho hicho ndicho kinachoendelea pale Fountain Gate Mwanza High School. Hakuna tofauti, labda tofauti inaweza ikawa ni ya kimazingira tu, lakini kama ni kimtaala, kwa maana ya activities ambazo tunazifanya, activities zetu ni zile zile. Na nitumie wasaa huu kuwakaribisha wazazi kule Mwanza, hapa Dodoma na mikoa yote ya Tanzania kwa ujumla, kwamba Fountain Gate Mwanza wakaribie waweze kuona kwamba vijana wanapata nafasi na kufanya vizuri sana. Asante sana.